Tuko katika majira ya muhimu sana katika maisha ya mtu anayejua thamani ya kusaidiwa na Mungu. Kwa kuwa Biblia imeshasema tayari kwamba yale yote ambayo Mungu hayatendi, mtu yeyote anayejisumbua na hayo anafanya kazi bure. Kama Mungu haulindi mji, wanakesha bure walinzi wake. Na kama Mungu asipoijenga nyumba, wanajenga bure hao wajenzi wake. Na hapa ndipo palipo na thamani za yale yanayohusisha kumwamini, kumtegemea na kujihusisha na Mungu aliye msaada wetu. Kule kuwa mtu anayemwomba Mungu ndio ishara na dalili ya kwanza kwamba wewe unamwamini, na yeye amechagua kutokufanya jambo lolote mpaka kwanza kuweko na mwanadamu anayemuhusisha na kila jambo atakalolitenda duniani. Juma lililopita nimekueleza kuhusiana na dalili za hatari mahala pako pa maombi, na leo nataka ninene nawe. Naamini Roho wa Mungu atanipa wepesi kwa kadri ya neema yake itakavyokuwa juu yangu, kumfichua adui, kumfichua adui, awe ni wa maisha yako au wa hatima yako. Adui ni adui. Anaweza kuwa adui wa uchumi wako au adui wa afya yako. Anaweza kuwa ni adui wa ndoa yako au adui wa watoto wako. Anaweza kuwa adui wa imani yako au anaweza kuwa adui wa elimu yako. Tunaishi katika dunia iliyojawa na hila nyingi, na ufunguo wa kile ninachotaka kukushirikisha jioni hii ya leo uko katika neno kumfichua adui. Kwa lugha nyingine, huyu ni adui aliye mafichoni. Huyu ni adui unayehitaji kumtafuta. Na hapa siongei adui aliye mafichoni ambaye ulikwisha kumgundua. Na maanisha ni aina ya adui ambaye Biblia inatueleza kwa lugha iliyo nyepesi kwamba ni adui aliye karibu na wewe, na wewe hukujua kuwa ni adui. Tazama maandiko machache pamoja nami, na kisha nikueleze yale ambayo Roho wa Mungu ameyaandaa kwa ajili yako. Kisha tutaenda kuomba maombi yatakayoachilia huo moto wa Mungu katika eneo lolote la maisha yako ambapo adui inapasa afichuliwe. Haleluya. Tazama pamoja nami kitabu kile cha waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho wa pili sura ya 11.
Nisome mistari miwili kisha niruke nisome mstari mmoja wa 26, mstari wa 14 na wa 15, kisha nisome mstari wa 16. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Maana wala si ajabu, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi mstari wa 15, si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kile kitabu Nyoka Hekaluni kinaongea yaliyo mengi zaidi kuhusiana na haya ya shetani kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, na wakati huo huo watumishi wake wanajifanya kuwa watumishi wa haki. Mstari wa 26, ukianzia mstari wa 25, Paulo anaongea hatari alizokabiliana nazo. Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, lakini katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa taifa langu. Hiyo yenyewe inaweza ikawa ni somo linalojitegemea. Hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mijini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Neno ndugu za uongo, the fourth brethren, ni wanajifanya wameokoka, kumbe hawajaokoka. Wanajifanya kuwa nao wako kanisani, kumbe wana majambia, wanamuinda huyu mtumishi wa Mungu. Unaweza kama tukiongelea mistari hii tu kuigawanya hiyo aina ya hatari zinazomkabili. Kwa mfano, adui anainuka anasema katika kusafiri mara nyingi, maana yake anapotaka kusafiri adui anamvizia, ngoja tumemshindwa kila mahala, tumngojee mahala anapoanza safari yake. Hatari ya mito, unaenda ufike mahala unataka uende mji wa Bwana siku ya muhimu, unaambiwa daraja limevunjika na mto umefurika. Unadhani ni mabadiliko ya hali ya hewa wanavyokuambia, ni mabadiliko tu ya hali ya hewa, lakini adui amejificha nyuma ya hayo. Anasema hatari za wanyang'anyi. Nauli ndio ilikuwa hiyo hiyo, kabla hujapanda daladala wamekunyang'anya na huendi kule unakotaka kwenda. Anasema hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mijini, hatari za jangwani. Oh. Ayubu alikuwa na usemi. Tazama kitabu cha Ayubu sura ya 5. Ayubu, kama kuna neno ambalo unahitaji kulitafakari bila kumaliza hamu yake, ni hili Ayubu analoliongea hapa.
Ayubu sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, kwani taabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika ardhi. Taabu haitoki mchangani. Kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba ukiona taabu imempata mtu, kuna anayeisimamia na kuna aliyeunda. Haipandwi kama inavyopandwa maharage, haichipuki kama inavyochipuka chochote ambacho kiweza kupandwa ardhini. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukavyo juu. Huu ulikuwa ni usemi wa Ayubu. Zaburi sura ya 10, pengine litakuwa ni andiko langu la mwisho kwa leo, kama Roho wa Bwana hatanipeleka mahala pengine. Zaburi sura ya 10 mstari wa 8. Watu wale wanaounda taabu na madhara anaowaona Ayubu, mtunga Zaburi anasema hukaa katika maoteo ya vijiji, mahala pasiri, humua asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni. Mtu duni pale ni mtu mnyonge, yani mtu dhaifu asiyekuwa na nguvu kama walizonazo wao. Inua mkono kwa kuume juu, sema: E Bwana. Omba kama umemaanisha. Haya ni kati ya maombi yaliyo serious jioni hii ya leo. E Bwana, mfichue adui, mfichue adui, adui yoyote katika eneo lolote la maisha yangu, mfichue e Bwana, mfichue e Bwana, mfichue e Bwana adui yoyote wa maisha yangu, wa hatima yangu, wa uchumi wangu, afichuliwe, afichuliwe, afichuliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, isizidi jioni ya leo, mfichue adui, mfichue adui mahala popote alipojificha katika jina la Yesu. Amen. Kama shetani angekuwa na kujia kwa sura ile ambayo tunawacholea watoto wa Sunday school, ni mtu fulani ana pembe mbili, ana sura kama ya mbuzi nusu mtu, ana mkia wa nyoka. Akitokea hivyo, najua shetani umefika hapa saa hii, ni mishale ya moto wa Bwana, ni shoka la Bwana, ni radi, ni moto, ni kila kitu. Lakini na yeye alishajua hiyo kwamba ndani yako kuna silaha za hatari zinazoweza kummaliza wakati wowote. Tangu nyakati zile za kina Paulo mtume alijua njia ya kutumia, kwamba anapotaka kuyakabili maisha yako vilivyo, haji kama joka, kwa sababu ukiona joka, hata ukikwambia huyu nyoka hana sumu, ukimuona yeye ni nyoka, ni nyoka tu. Si mnaelewa kuna nyoka wengine hawana sumu eh? Kubalini hivyo hivyo tu. Kama hujaelewa nenda katembelee kule Arusha, kuna zoo moja wamefugwa hapo.
Kijana anaruka hapo, anamkamata, anaanza kumng'ata-ng'ata, anataka kuwarushia na wengine. Ah, nyoka huyo, sema huyu ana sumu hivyo hivyo, yani hata akikung'ata anajisumbua. Ukimwangalia ana sura ya nyoka, hata akikuelimisha mara ngapi hana sumu, huhitaji akurukie. Shetani anajua akija na sura ya nyoka, akija na unguruma kama simba, simba akiunguruma hapo unajua huyu ni simba. Kama namkabili nimkabili, kama siwezi nibebe pochi yangu nitimke. Lakini saa ile shetani anakuja amevaa suti, anakuja akiwa lecturer wa masomo yote magumu magumu kwenye university unayosoma. Anakuja akiwa na njia za uchumi ABC nyepesi ambazo ukizifuata unakuwa millionaire within 2-3 months. Unaona, hey, Bwana amenikumbuka. Na ukisha sema asante Bwana Yesu, sasa unampenda Yesu? Mimi mwenzio nimeokoka tangu mwaka 72. Unajua, haleluya, kwa kweli Mungu amenijibu maombi. Kabla hujaanza kumshukuru Mungu kwa kufunga na kwa sadaka, rudi nyuma, pambanua kwamba huyu Mungu ingawa amevaa suti, ingawa anasema Bwana asifiwe, ni yeye kweli. Kabla hujasema umepata mume au mke, kabla hujasema umepata kazi au umepata mradi au kuna kitu kingine nyuma yake. Hapa ndipo mahala ambapo watu wengi walioitwa kuwa ni watu wa Mungu, hata watumishi, wameangukia mahala walipotia maji hiyo anointing na moto wa Mungu, wakarudi kuwa sifuri, kwa sababu wamekosa neema ya kupambanua nini kiko nyuma ya shetani anapojifanya kuwa malaika wa nuru. Kwenye hii introduction nimekuambia anao uwezo wa kujificha nyuma ya kile ambacho ungeweza kukiita the civilization, namna ya ulimwengu wa watu ambao wanatazamiwa wawe wamestaarabika au wana maisha yanayoonekana kwamba yanakwenda na wakati, au ndio watu ambao wanafuata hatua za kwenda katika ulimwengu wa watu walioendelea. Ndiyo, Mungu anataka tuishi tukiwa na ustawi, na utajua kuwa Mungu anataka tuishi tukiwa na ustawi kwa namna unavyoitazama na kuisoma mandhari ya mbingu ilivyo. Kule mbinguni tutakakoenda kukaa, jinsi kulivyo, kutakueleza mengi ya kwamba Mungu anataka uishi maisha ya mtu yaliyo bora, lakini uhitaji kuboreshewa maisha kwa vyovyote, kwa sababu umesaidiwa na shetani. Utakuwa umeuza thamani ya roho yako mwenyewe. Adui huweza kujificha nyuma ya kile ambacho wengi tunaita ulimwengu wa fashion au mitindo mbalimbali ya dunia hii, iwe ni ya mapambo, iwe ni ya mavazi, iwe ni ya hasa inapokuja kwenye urembo wa kina mama. Utakumbuka hapa kulikuwa na yule binti yangu mmoja hapa, moja ya program tulikuwa nayo, walimsaidia kuondoa cheni amepewa na rafiki yake. Cheni hiyo, cheni tunaomba hapa, alichomolewa na Mungu hapo. Bahati nzuri yeye mwenyewe akaja akalazwa hapa, na wanakuja kumwangalia hiyo cheni. Pale pa kufungia ni vichwa vya nyoka ndio vinafungiwa, na hiyo hii ya mkononi mnaita nini? Haya, hiyo hiyo, mimi siwasikii mnachosema, sijui na nyinyi mnaogopa kukosea kama ninavyoogopa, lakini na yenyewe nayo ni vichwa vya nyoka vinaunganisha na hapo. Kwa hiyo amevaa ni mtindo wa mavazi au ni urembo, lakini adui amesema Nikiingia kwenye mwili wako nachukua nafasi ya nafsi yako. Na ukiangalia dhahabu zake zimependeza. Nimekwambia moja ya siku mtu aliyekuwa na mateso ya yaliyo mengi, moja ya usiku kumekucha tu, ameamka amenyolewa nywele zote kipara. Sio nywele kama ya kwako wewe unakuta umekatwa kidogo, yeye ni kipara na nywele zake nzuri, kumekucha ni kipara, hakuna tone hata la nywele. Amekuja hapa akiwa na kipara kwa sababu amenyolewa na waliomtembelea usiku. Lakini wiki inayofuata amekuja amebeba mkoba una mafuvu ya kichwa kila kona, na hakujua chochote. Yeye kapenda rangi na namna ulivyo. Mwenziwe kazini kwake akamwambia, we huu mkoba huu una matatizo huu. Naye hakukubaliana naye mpaka aje aulize hapa. Nikamwambia hata kama uweze kupambanua roho, unabeba mafuvu ya kichwa we ya nini? Yaani mkoba una mapambo mafuvu ya kichwa, hata kama basi isingekuwa ina madhara. Ukiota fuvu la kichwa linakuja kukutembelea, utafurahia, utalilaki. Anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Na hapa ndipo mahala ambapo unahitaji kuomba ukiwa umemaanisha, Bwana mfichue adui. Mfichue adui. Sema Bwana mfichue adui. Kwa mara ya pili, Bwana mfichue adui. Kwa mara ya tatu, Bwana mfichue adui mahala popote aliko, katika eneo lolote la maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo kitisho kikubwa kabisa katika maisha yako ni adui ambaye yuko karibu na wewe na wewe hujamgundua. Hicho ndicho kitisho kinachokukabili. Adui aliye karibu au ndani ya maisha yako na wewe hujui kuwa huyu ni adui. Adui ambaye ungeweza kumuita kuwa ni rafiki na kumbe ni adui. Wengi wetu tuko tayari kuutoa uhai wetu kwa ajili ya familia zetu. Tuko tayari kutoa kila kitu tulicho nacho kwa sababu ya wale tunaowapenda, tukijua hawa ndio watu wanaoleta thamani ya maisha yangu. Lakini kwa bahati mbaya, familia za wengi huwa hazina tofauti na pango la wanyang'anyi. Huko ndani kuna wale ambao wanawavizia wengine ili kuharibu kabisa hatima za wengine. Leo hii Bwana atamfichua adui yoyote. Kwa hivyo kukiwako na jambo unahitaji kumwomba Mungu katika majira haya ya mwisho wa mwaka, ni Mungu akufichulie maficho ya adui au adui mwenyewe. Na sio tu kwamba amfichue alafu basi umjue, amfichue na amlete hukumuni. Sema amfichue na amlete hukumuni. Kwa mara ya pili, amfichue na amlete hukumuni. Kwa mara ya tatu, amfichue na amlete hukumuni. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Niliwahi kueleza ushuhuda wa mwanamke ambaye alikuwa amejifungua mtoto mchanga, na Ghafla wakaja kumtembelea rafiki zake wawili, na mara wakiwa wako pale, naye akaona kwamba wamekuja kunitembelea, wanamuona mtoto wamemletea na zawadi, na kisha akaona na mimi sasa huu ndio wakati, acha niende nikaoge wakati wamenishikia mtoto, nikirudi nitaongea nao, wakiniaga basi na mimi nitakuwa niko sawa. Kwa hiyo akiwa yuko bafuni akasikia wale wageni wake wawili wanabishana, wanamwambia wanapambana. Huyu mwingine anamwambia umechukua zote, niachie na mimi nichukue zilizobaki. Na mwingine anasema kwamba sikuachii hata moja, zile nyingine za yule ulichukua wewe. Na alafu wakaanza kupambana, wananungunikiana chini kwa chini kama yule asisikie. Na mwenye mtoto kule akasikia. Alipotoka akawaambia, nimesikia mlikuwa mnagombania nini? Wakasema hamna kitu, tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida. Akafunga mlango, akachukua panga, akasema msiponiambia mlichokuwa mnagombania hapa, nyinyi mtawasili kama ni jehanamu au ni mbinguni, mimi niko tayari kwenda gerezani, niambieni. Yule aliyekosa vile ulivyokuwa unagombea akaanza kueleza, huyu mtoto wako alikuwa na nyota 7, huyu kachukua zote, mimi nimwambie achukue 4 na mimi nichukue 3, yeye kachukua zote, mwambie arudishe. Mara nyingine nimekuambia kile wanachokiita nyota is the virtue of life, ndio wema wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kila mwanadamu amewekewa hiyo the virtue of life. Ikiondolewa, ikaibiwa, ikiuawa, ikazikwa, maisha yako yanakuwa useless. Mwanamke huyu angejua kwamba hawa wanaokuja ndio shughuli wanaokuja kuifanya, sidhani hata kama angewafungulia mlango, lakini anawakabidhi mtoto huku akijua kwamba hawa ni wanawake wenzangu wamekuja kuniletea zawadi, kumbe wanakuja kuharibu kabisa hatima ya kile ilichokipatia taabu miezi 9, na atakuwa na taabu kubwa ya miaka mingi kumwinua ili mtoto huyu awe wa thamani, na kumbe anataabika na mtoto ambaye tayari wameshaondoa au kuyang'oa kabisa yaliyo ya thamani ya utu wake. Unatazama aina ya mtu ambaye anaishi akiwa kipofu bila kumruhusu Mungu kuconnect na Roho Mtakatifu ili aweze kupambanua yale yanayoendelea. Mtu huyu huwa ana hatari na hasara kubwa. Nimesikia habari ya mchungaji aliyekuwa anaongea juu ya kijana ambaye alikuwa anafurahi wakati mtumishi wa Mungu wa kijana huyu anamweleza kwamba una mahusiano na vijana na wasichana wawili hawa, achana nao kabisa. Huyu kijana hakuwa anasikia lolote. Ni kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ameona katika maono kwamba hawa wasichana wawili wanakuja nyumbani kwake, na katika ulimwengu wa roho huyu mtumishi wa Mungu anaona ni vibibi viwili vikongwe kabisa, na vinakuja vikiwa vimepatana, wanajadiliana namna ya kumaliza, na wako kwenye kusudi la kumaliza hatima yake. Na mara wanapofika, kama mmoja anafika kwa wakati wake tofauti na mwingine anafika kwa wakati wake tofauti, alafu wanaanza kugombana, wanapambana kwa kupigana wasichana hawa, na yeye anaona kama anagombewa, kwa hiyo anajisikia kwamba wananigombea hawa, kwa hiyo anajaribu kutuliza tuliza. Wakitoka hapo wakienda sirini mahala kwenye vikao vyao, wanaongea lugha moja. Wakija huku unadhani kwamba wanapambana kwa ajili yako. Kijana hakusikia chochote mpaka kifo kilipompata. Katika dunia hii tunayoishi nayo, huwezi kustahimili kuishi kama mtu kipofu.
Huwezi kustahimili kuachilia dhamana za maisha yako, za familia yako, za yale yaliyo ya kuthaminiwa katika maisha yako kwa mtu yeyote yoyote tu. Inagharimu mtu anayeelewa namna anavyoweza kupambanua kwamba anakabiliana na kitu cha namna gani. Hivi ndivyo watu wanavyokabiliana na mambo, wanajikuta kila leo wanaporomoka katika ulimwengu wa uchumi kwa sababu hawakujua. Niambie, kama watu waliombeba Yona wangejua kwamba Yona ana ugomvi na Mungu na sio abiria kama alivyo abiria mwingine yoyote, sidhani kama ungepata hasara ile. Ungeambia, wewe Yona, kamalize na Mungu wako, hustahili kuwa abiria kwetu. Mume ambaye alikuwa anaishi anapoteza fedha zote kwa matibabu kwa ajili ya kutibu mguu wa mke wake, ameenda kwenye sehemu ya counseling tena na tena, wakiomba na kuomba, na wameenda hospitali hii, wameenda hospitali hii, mguu huu hauponi. Mara hii huyu mtumishi wa Mungu akawapa maombi, akasema, nenda ukafunge ndugu kwa muda wa siku 21, usiombe kitu chochote. Omba, e Mungu, fungua macho yangu, nipe kuona chanzo na msingi wa tatizo hili, nipe kuona. Wiki ya kwanza imepita, anakuja anamwambia mtumishi wa Mungu, sijaona chochote kabisa. Anambia endelea tu. Wiki ya pili imeisha. Unajua unaomba wiki mbili, unafunga, unatazamia hata dalili dalili, basi wewe umeona kwamba sasa mbona naomba tu Mungu nionyeshe. Unaona karibu uyaache maombi yenyewe uendelee na kuomba na mengine. Siku ya 21 ndipo alijiwa na mtu kwenye ndoto, akamwambia twende nikupeleke mahala. Akampeleka mahala ambapo hakuwa anapaelewa ni wapi katika ulimwengu wa ndoto. Lakini mara alipofika pale alipofikishwa, kakuta ni ukumbi na viti viko tupu, na mara watu wakaanza kuingia. Anaanza kuangalia, anaona hapa ni ibada ni nini, na huyu aliyekuja naye anamwambia wewe tulia tuangalie. Ghafla akaingia mmoja wa wasichana, alikuwa rafiki yake zamani huko akiwa chuo. Akasema anafanya nini? Yeye ndo akasimama kama MC akaanza kutambulisha watu kwamba wageni waje waingie. Kumbe ilikuwa ni ile tunaita a witchcraft coven. Wanakutana ili wapange mambo ya kuamua kushughulikia watu katika kambi ya kichawi. Akataka apige kelele, huyu ndugu anamwambia we tulia tu. Hakujua huyu ni malaika kama aliyemtokea Gideon. Anaongea na mwanadamu, halafu Gideon anamshangaa shangaa, kwanza wewe ni nani? Lakini uzuri wa mambo ni kwamba mtu huyu akikutokea huwa unakuwa na amani naye, na anayokuelekeza hafanyi makosa, anaelewa njia anayoiendea, ukimtii utafika salama. Na ghafla wageni wakiwa wameingia, akaingia na mke wake, akaitwa, akafungua miguu yake, akaweka sehemu ikiwa juu, wakachukua nyama. Miguu yake ndo ilikuwa ubao wa kukatakatia nyama. Halafu anapokuja kushtuka kwenye ulimwengu wa maono yale, anatetemeka, anajiuliza, nimeona maono, nimeota ndoto, nimuulize nisimuulize? Kukacha asubuhi, Mama katoka kidogo karudi, mguu wangu, mguu. Wakati mwingine huwa ni hekima utulie, hata kama umefunuliwa, mpaka umuulize Mungu kwamba sasa nimeona nifanyeje. Usiwe na pupa. Yeye akaona asiweze mguu wako si ni wewe ulikuwa unaweka pale juu watu wanakatakatia nyama kama ubao hapo na nisumbua. Hey, ulijuaje? Kuanzia siku hiyo mguu haukuleta shida tena. Kwa nini? Kila mshahara unapotaka kuja mguu uko serious. Wangeishi maisha yote wakiwa hawana kitu, kwa sababu kuna watu wana control utu wa mtu huyu, kuifanya familia iwe haina utulivu, amani wala ustawi. Kuanzia leo Bwana atafungua macho yako wewe. Nasema na mtu ambaye amechoka kuishi akilaghaiwa, amechoka kuishi akisikia Bwana Bwana, kusikia ulimwengu ule wa kidini kidini, amesikia mengi ya watu wanaoogopa kwenda kwa kina kwa Mungu kwa sababu wanasema watapotea. Kuna wale ambao tumekata shauri tukasema yale aliyoyasema Bwana hayo ndiyo yatakayokuwa yetu, bila kujali nani anasema nini, hayo tutayaandama, hata kama nitakuwa ni mimi peke yangu, ila wewe Bwana sema nami, fungua macho yangu, nikiyaona hayo, hayo yatakuwa yangu. Tumefika pale pa aliyewimba tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu. Haiwi katika ulimwengu wa kidini, inaenda katika ulimwengu unaofika mahala pa kusema Bwana, hata kama ni yule niliyemheshimu sana, nikatambua kwamba yeye ni nyoka nyuma ya mtu mwenye suti, yeye ni mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo. Agano langu mimi na wewe halitavunjwa. Taabu gani zinampata mtu asiyepambanua adui yake kwa kumjua? Mambo 9 kwa haraka. Jambo la kwanza, utakuwa na tatizo la kuwaita adui zako kuwa ni rafiki, na wale walio rafiki wa kukusaidia utawaita kuwa adui. Adui hawezi kukaa akizunguka na kuzingira maisha yako na alafu awaone wale walio na msaada wa kweli unaotoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako, na alafu wote kwa pamoja wakae comfortably katika maisha yako. Hivi ndivyo unavyoweza kukutana na watu ambao wanawachukia watu wanaowasaidia na kuwabebea mzigo kwa kweli, na kuwapenda watu ambao wanawatia matatizoni kila siku. Umeshakutana na watu ambao mara zote mke wake atamwambia kwamba huyu rafiki yako mimi simuelewi, au una rafiki mbaya, huyu hafai, na yeye ndio yuko tayari. Kama uko tayari kwenda kwenu, nenda kwenu, lakini mimi huyu rafiki yangu, yani wewe umenikuta urafiki wetu unaendelea, usinifarakanishe na rafiki zangu. Lazima utawaita adui kuwa ndio rafiki, na wale walio rafiki wa kweli utawafanya kuwa adui. Moja ya kesi nilikuwa nikiisikiliza hapa ya ndugu wa mmoja wa wanafamilia hapa, alikuwa na ndoa iliyo mpya kabisa, ina miezi michache. Ni kijana huyu, mke wake anasoma moja ya universities kule Mwanza. Natazama moja ya siku huyu dada akawa na rafiki hapo hostel. Anapowasiliana na mume wake, mume akipiga hapokei simu yake mpaka huyu rafiki kwanza apokee. Na ilikuwa imeleta utata Mbaya katika kiwango ambacho huyu mke anamwambia kwamba kama humtambui huyu rafiki yangu, mimi sikutambui wewe. Siku napigiwa simu naelezwa kwamba hii hatuielewi, tunaenda kufanyeje sasa? Nikasema huyo mke amechukuliwa mateka, haingii akilini, hata kama awe ni rafiki ambaye mmetoka kama Yakobo na Esau, wamezaliwa siku ile ile, wametoka tumbo mmoja, lakini kila mmoja alikuwa na hatima yake tofauti, haifanani na ya mwingine. Hapo ndipo mahala unapokutana na maisha ya watu ambao katika kila wakati wanapotaka kwenda mahala watakapopata msaada, kuna roho inamwambia nenda mji wa Bwana, kuna roho inamwambia yani kule hata usithubutu, vile walivyo, usiguse huko. Ni aina ya maisha ya watu ambao wanajifungamanisha na wale watakaokuwa hatari kwa maisha yao, na wale walio malaika wa msaada wa Mungu katika maisha yao wanawaona kuwa ni adui ambao hawawezi kuungamana nao. Inua mkono kwa kuume juu usema, Bwana, omba kama mtu ambaye amekuja kuomba. Bwana, fungua macho yangu, nipe kuona, mfichue adui, mfichue adui, mfichue adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili, usipomjua adui yako, adui yako asipofichuliwa, utapambana na mtu asiyehusika ukidhani ndiye adui. This is a misfired aggression. Unamkasirikia asiyehusika na unamwacha adui. Unamkabili yule asiyehusika na adui unamwacha akiwa salama. Hey, mwaka jana, uzuri wa mambo sisi huku Afrika huwa hatupati taabu kupata mifano. Mwaka jana, yani sio mfano tu kwa lengo la kuelewa somo, lakini ni vitu practical. Mwaka jana niliwaeleza inapokwenda kwenye misho misho ya mwaka hivi, ilikuwa mtu ambaye ni kusini Mbeya kule, nadhani wengine wenu mmeona kwenye mitandao, mtu ambaye alikodisha bodaboda, na alipokodi bodaboda, mwenye bodaboda akapata abiria, na mara wa safari ikaanza. Sijui ilikuwaje, hakuwa amejua kwamba huyu mtu alikuwa amebeba nyoka, joka mkubwa. Na ghafla wakiwa wanaenda, huyu dereva wa bodaboda akaona kuna kitu kinamgusagusa, kutazama vizuri akaona joka. Kailaza bodaboda, wakaanguka wote hapo chini, kapiga kelele kuhitaji msaada, akidhani kwamba hapa navamiwa au nini. Na mara raia wakaja wanataka kupiga joka, mwenye joka akasema, jamani, naomba msipige huyu nyoka, mkimuua mimi nitakufa. Uhai wako unahusiana na nini na nyoka? Nyoka kateremka kaingia kwenye kidaraja, wakamtoa. Huyu ndugu anaendelea kuomba, jamani, msimuue nyoka wangu. Piga nyoka, anapopigwa anaendelea kujeruhiwa na huyu ndugu analegea. Nyoka kafa na huyu mtu kafa. Naongea kitu mlichokutana nacho nyie. Daktari anatoa ripoti yake kwamba kweli hatujaona amejeruhiwa mahala popote, ila kweli amefariki, bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Polisi nao wanatoa ripoti yao kwamba jamani, tukiona wanyama wowote ambao hatuwaelewi kama hivyo tusiwaue, tuwaite askari wa wanyamapori au watu. Kwa hiyo diplomatically kesi imeisha, lakini vyanzo vyenyewe vya uadui viko katika ulimwengu wa roho. Mafaili yatajazwa na kesi itafungwa, lakini yule aliyeuawa Alielewa kwamba kuna namna ambayo unaweza kumwona nyoka anaenda, lakini ndiye aliyebeba nafsi ya mtu. Kwa hivyo hapa ikwambie kwamba unaweza kujikuta unakabiliana na mtu, kumbe adui mwenyewe sio yeye, adui yuko kwingine na yule unayemkabili ni mtu, ni hahusiki kabisa. Huwa inakuwa ni jambo baya kujikuta kuwa umemkasirikia mtu na ukamnenea yasiyofaa, na kumbe uje ukute kwamba hahusiki kabisa na yale uliyokuwa unamnenea. Moja ya siku nilikuwa nikiangalia, sijui ilikuwa ni igizo la namna gani, na kichekesho kidogo, kwa sababu ilikuwa ni binti aliyeingia kwenda kumtembelea mchumba wake, na anafika pale akakuta kuna huyo mwanamke mwingine yuko sebleni, na huyu binti amekuja kumtembelea. Anafika pale anaanza kumuuliza, na wewe ni nani? Hey, angalia watu wengine hata hawajioni. Huyu kijana anaweza kuwa shepu yako kweli, angalia aniache mimi alafu akufuate wewe. Mara kijana anaingia amebeba soda na chipsi, akamuita jina mchumba wake, akamwambia mama, huyu ndio fulani. Alafu mchumba anajua kwamba ai, kumbe ndio mama yake. Kabeba kipochi chake tim, kaona hapa yameshaharibika. Unajikuta unakabiliana na mtu ambaye pengine angekupokea siku hiyo hiyo, maisha yako yangepanda daraja, ukaewa mtu mwingine kabisa, lakini unamkabili na unaua kila kitu ambacho kingekuwa ni baraka iliyotoka kwa Mungu. Mwambie Mungu, fungua macho yangu tena, fungua macho yangu, mfichue adui, mfichue adui katika jina la Yesu. Jambo la tatu, unakuwa ni mtu ambaye unapoteza nguvu zako kwa kupiga kitu tunaita unapiga hewa, unapiga upepo. Paulo anaepuka, anasema isije kuwa ni kama watu tunaopiga pepo, nasi tunapiga sio kama watu wapigao hewa. Kikuta mtu amekunja ngumi alafu anapiga hewa huku na kule, hey, kama hayuko kwenye mazoezi, unajua kwamba yuko kwenye mazoezi, labda ana imagine kwamba saa hii hapa kuna kichwa cha mtu, amepiga pua, amepiga mdomo, lakini basi yeye ndio amefanya vita, saa hiyo anapiga hewa. Haraka ni wakati wa kumkamata na kumpeleka Mirembe akachekiwe akili. Wakati wowote unapokuwa katika roho ukawa ni aina ya mtu ambaye unachopiga unapiga hewa, huna tofauti na mtu yoyote ambaye yuko disturbed mentally, anahitaji matibabu. Kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini tukipiga tunalenga shabaha, na kuna vitu tunapiga tukijua kuwa vimepigika. Haleluya. Jambo la nne, usipomjua adui yako utawashibisha adui zako, manake utawalisha na kutoa nguvu za mikono yako ili waweze kuifanya vita kuwa ngumu zaidi. Hey. Kati ya vitu ambavyo unahitaji kumsihi Mungu kwa uwezo wote ni kwamba adui yako asishibishwe na mikono yako. Mwanamke anaitwa Yaeli wa siku za Biblia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4, na namna ambavyo alimuua Sisera. Sisera alikimbilia kwa Yaeli akamwambia nina kiu sana, na Yaeli akampa maji yamechanganywa na maziwa, na alipolala akalala usingizi fofofo. Niambie kweli, Yaeli umshibishe adui huyu, kisha baada ya hapo aondoke aende kwa Yabini na wapange vita upya, waje wakabili taifa lako mpaka waliangamize. Mungu apishe mbali. Yaeli mwenyewe hakungoja kina Baraka na Debora waje, alienda akachukua kigingi cha kukitia hema, akachukua na nyundo yake, pasua fuvu lake. Huwezi kunywa maji ya maziwa yangu ili uinuke tena mje mtuhusuru, haiwezekani. Hey, hapa inaonekana kuna watu wamepitwa kabisa na hizi pointi ninazoongea. Niachieni mimi peke yangu, kwa sababu wengine tulishiba injili. Nasema adui yako akiwa na njaa. Hamjasoma andiko hilo? Akiwa na njaa mfanyeje? Akiwa na kiu. Kwa hiyo hapa mimi nafundisha injili, sio sawa injili, eh? Mara nyingi nimekueleza hii, acha nikusaidie tena na leo. Kuna adui na adui mwenyewe. Sema adui na adui mwenyewe. Adui na adui kweli kweli. Adui yangu aliye na njaa natakiwa nimshibishe. Ni wewe mpendwa, umenikwaza kweli jana, yaani karibu niondoke hata kanisani nisisali kwa ajili yako, ila nikikukuta una njaa na kununulia tu, unataka sahani ngapi? Ule nao ni uadui wa kiwango chake. Lakini kama adui njaa yake ni kula watoto wako, muongeze watoto wengine wawili. Namfurahia mmoja wa wachungaji, nilikuwa nikieleza ushuhuda hivi karibuni. Yeye aliinuka akafanya ugomvi usiokuwa na maana kwa watumishi wengine wa Mungu. Na nikamuuliza huyu askofu kwamba huyo kwa nini amefika umbali huo wa kufanya hayo kwa wengine? Akasema imeandikwa, unageuza, unapigwa shavu la kulia unageuza la kushoto. Sasa mimi nimepigwa la kulia nikageuza la kushoto. Biblia haijasema mara tatu mara nne, nimegeuza nimegeuza, imetosha, sasa na mimi nimeinuka. Hiyo ni tafsiri ya maandiko kwa sura yake huyo aliyeamua kujitetea. Huhitaji kuruhusu damu na nyama iingie kwenye vita yako. Unahitaji kupambanua umjue adui, ili usitoe nguvu zako kwa adui ili akutende wewe madhara. Niambie, ukijua ya kwamba huyu mtu anahitaji picha yako, wewe unadhani ana upendo ili akae na picha yako tu kwenye album yake awe anakukumbuka, naomba picha yako, naomba picha yako, naomba picha yako, mwisho picha hiyo mwenzio anakusafiria handeni, anaiweka kwenye madhabahu fulani, anasema ndo huyu hapa anayenitesa. Utampa tu kwa moyo, hatimaye vita hiyo utashinda. Na mimi nilikwambia kwamba sio kila vita unahitaji kupigana, na kuna vita nyingine watu huo wanapigana wanashinda, lakini hawaishi kusherehekea ushindi walioushinda. Hata Naboth aliyeuawa na Yezebeli na Ahab alishinda vita yake kwa kuwa Mungu alimuinua Eliya Mtishbi na akanena habari ya kisasi. Ahab, Yezebel waliuawa na kizazi chao kiliangamizwa kwa makali ya upanga, lakini Naboth alikuwepo kushuhudia habari ya ushindi huo, alikuwa kaburini. Mimi nataka ushindi ambao mimi mwenyewe nitashuhudia nikitukuza Mungu kwamba Bwana amewaandaa. Siku zile hapa kulikuwa na nguzo tu zimesimama, alafu pako vumbi hapa, tuna floor wala nini, akakaa kule.
Na mara hii ilikuwa ni katika area kama hii, nilikuta damu nyingi imemwagika hapa, damu nyingi. Nikasema aha, mlinzi alikuwa hapa, walioleta hii damu hapa alikuwa wapi? Leo naahirisha maombi yote niliyokuja nayo usiku wa leo, waliokuja na hii damu watakiona. Nikaanza kuachilia skadi na makombora na kila kitu kilichoitwa vita vya Mungu. Nikafuta kila kitu. Siku mbili tatu baadaye nikaja nikakuta damu nyingine tena area hii hapa, ikanigharimu karibu saa nzima. Baadaye nikamuita mlinzi, nataka kuondoka ile saa 12. Siku moja nimeona damu hapa, na leo tena nimeiona damu hapa, nimeifukia na miguu wakati nikiwa naendelea na maombi. Hii damu analeta kina nani? Akasema huwa kuna mambwa fulani wanakuja wengi sana hapa, nikawapiga, kwa hiyo ndio damu ilitoka pale. Akasema oh, damu ya mbwa tu. Sasa mimi nilitandika saa nzima hapa nikidhani wanakuja kuleta ulogi hapa kwenye madhabahu ya Mungu. Najutia zile siku zangu mbili na maombi yangu, yani makombora yalienda kwenye mwelekeo sio sahihi kabisa. Na ujue kuna wakati mwingine ukikutana na kitu unakiona live namna hii, hungojei umuulize Roho wa Mungu hii ni nini. Wewe unajumlisha mwenyewe, tunajua hii ndio ile. Mpaka ukija kujua kwamba ile uliodhania sio, Mungu labda anacheka tu kule. Yaani wanangu hawa, umepoteza mishale ya maana. Mishale hiyo siku hiyo ingelenga kwenye mwelekeo ule sahihi, ingekuwa na matokeo kwa ajili ya ile energy uliyotumia siku ile. Weka mkono wako kuume kichwani pako, sema e Bwana, fungua macho yangu, nipe kuona, nipe kuona, mfichue adui yangu, mfichue adui yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la sita, kama hujamuona na kumtambua adui yako, unafanyika kuwa dhihaka kwa adui zako. Adui watakudhihaki, watakutazama, wataona kwamba yani huyu mtu ni kituko. Tazama tulivyomtenda usiku kucha. Kuna kucha anaimbaimba tu nyimbo, na makanisa yale anayoenda ni wale ambayo wanaanza kuimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakienda kwenye mkesha ni entertainment tu, kwaya namba 1, kwaya namba 2, mpaka zikimaliza kwaya namba 6, masaa 4 yamepita. Wakianza kuimba, hey, ni non-stop na kelele ambazo hazina impact, zilizojawa ukimwili kuliko kumshusha roho. Kunapokucha asubuhi hajabadilika chochote, ila asikia msisimko msisimko, maombi kidogo, hakuna kumkabili adui, na kisha wanaenda makwao. Hilo haliwezi kuwa fungu letu sisi, haliwezi kuwa fungu letu sisi. Inua mkono kwa kuume juu, sema e Bwana, fungua macho yangu na nipewe kuona, na nipewe kuona, na nipewe kuona. Mfichue adui yangu, mfichue adui yangu, mfichue leo adui yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati adui wakiwa wanakudhihaki kwa chochote, ni ishara inayosema kwamba huna Mungu au Mungu wako ni dhaifu kuliko nguvu zao za kipepo. Sijasahau kesi niliyowahi kukutana nayo miaka mingi kidogo, ya kijana aliyekuwa anatokea kwenye Uislamu akampa Yesu maisha yake. Tulikuwa tunamwombea sana kwenye mikesha yetu kule nyuma, anaitwa Kajana Ramadhani. Kajana maisha yake yalikuwa yanapigika kwa mengi. Yeye ni askari polisi na ameingiza kwenye jeshi lake, alikuwa ni mkubwa katika jeshi la polisi. Lakini moja ya siku Kajana ametoka Arusha mara baada ya kuokoka mikononi mwetu, akahamia Arusha, akaenda akasoma kachuo fulani mwinjilisti kutoka kwenye maisha ulio na giza nene, hatimaye sasa ni mwinjilisti. Amefika nyumbani kwake hapo Magomeni, katoto kake ka miaka kama 4-5 hivi. Kajana amekaa kitandani, akakatoto kanachungulia uvunguni masaa mengi, hata kakitoka kwenda kucheza kakirudi kanachungulia uvunguni. Hatimaye Kajana akaangalia, huyu mtoto anaangalia nini huku uvunguni? Kainama kachungulia uvunguni, hajaona kitu chochote. Huyu mtoto akamuuliza, baba, umeona nini kule uvunguni? Asa, sioni kitu chochote. Akamwambia, kumbe baba we huoni, we unaona kuna nini? Akasema kuna fisi kule, mimi na babu huwa tunampanda usiku akija. Anayemwita babu ni baba yake Kajana, anaishi Kisarawe huko. Kwa hiyo huwa anakuja kujaje pale haijulikani. Kaweka fisi kwenye uvungu wa Kajana, anakuja usiku, wanachukua fisi wao, wanapanda fisi, babu na mjukuu. Kajana na mke wake wanamwacha hapo. Sasa mjukuu anaelezea, tunapanda huyu fisi, mimi na babu tunaenda huko na huko, alafu anaanza kuelezea vinavyofanyika. Pumzi zikamshuka Kajana, akajua hapa hii shughuli siiwezi, inabidi nikimbilie kule kule nilikosema namhitaji Yesu. Na waliposensi hiyo, wakaanza kusambaratisha hiyo familia yake. Mke kaenda njia yake na Kajana kaenda njia yake, ni ili kusudi mradi wao na yule mtoto uweze kuendelea. Macho yako yatatiwa nuru. We huwezi kulala kwenye nyumba alafu na fisi naye analala huko huko. We huwezi kulala kwenye nyumba alafu chatu sijui anakaa kwenye dari. Hey! Leo hii macho yako yatatiwa nuru na ataangamia yeyote aliyejificha popote. Hapo ndipo mahala ambapo mara nyingine huwa tunaua vitu, tunaviua katika ulimwengu wa roho na katika damu na nyama vinadhihirika. Hey. Sijasahau mwaka ule tulipokuwa tumefika hapa, kile kitu kilichokuwa kimempiga mama shingo akawa hageuki kushoto wala kulia, tulipokitandika kikafa. Moja ya siku unaona kwenye ile mianya ya ceiling board ya nyumba wanadondoka dondoka wadudu wale funza waliokula kiumbe aliyekufa. Sasa nini afu wamekauka? Mama akashtuka, hii maana yake ni nini? Kwani kuna viumbe wanatula sisi? Sasa yule aliyekuwa alete vurugu ya kutanda kwenye anga hili alikutana na upanga wa moto wa Bwana huko, yeye anajua kilichomkuta na sasa ameliwa. Ndio maana mara nyingine Mungu alimwagizia Herode chango, maana yake linakuwa sasa hivi na sasa hivi unatoka funza. Macho yako yatatiwa nuru.
Jambo la ngapi nakueleza? Najua leo nawasaidia watu wachache, sio wote, lakini hawa wachache wakiona kile kinachotendeka watakuwa msaada wa wengi. Kama macho yako yafumbuki, utaomba maombi yasiyokuwa sahihi. Nimeshatoa mfano hapa kwamba siku ile mimi na najua kwamba kuna watu makafara kwa lengo la kupambana na madhabahu, kumbe unaomba, unaachilia mishale, unaachilia moto, na kumbe damu ilikuwa ni damu ya mbwa tu. Mtu kaja hapa kachoka, ni mlinzi kachoka kupigiwa kelele na kusumbuliwa na mambwa, akawatandika. Jambo la nane, utakuwa ukikabiliana na hali ya umateka, tunaita umateka wa kudumu au utumwa wa muda mrefu. Utumwa wa muda mrefu huja juu ya mtu kwa sababu hamjui adui yake. Na jambo la mwisho, utakuwa ukikabiliana na vita isiyokoma. Vita haikomi kwa sababu unamkumbatia adui yako na kumsaidia yule ambaye angepasa amie. Babu, Bwana anatutaka leo wale ambao tumefika tu mahala pa kusema haiwezekani niwe nasaidia adui yangu kunimaliza mimi mwenyewe. Imetosha maisha ya kupiga mbio huku adui akikuvizia. Biblia inasema ya kwamba taabu haitoki mchangani. Nakumbuka moja ya nyakati Yesu alimchukua kipofu kutoka katika moja ya vijiji vile, Biblia inaita, akampeleka mbali ya kijiji, akamwombea. Wengi mnaelewa habari ile ya kwamba akaona watu kama miti naenda, akamwombea tena. Alipoona akamchukua akamrudisha mpaka nyumbani kwake mwenyewe. Halafu akamwambia, usiingie kwenye kijiji kile nilichokukuta. Hii ndiyo sababu Paulo anasema kwamba nilikabiliana na hatari ya watu wa taifa langu, na hatari ya mijini, na hatari ya kijijini. Ni kijiji kweli wamekuzaa, kijiji kweli wamekulea, kijiji kweli wamekuinua, lakini Yesu ameona hatari gani mpaka anapokupa macho anasema usiingie kule tena. Unaweza kujiuliza kwamba sasa Yesu kunifungua macho ndo unanifarakanisha na ndugu zangu, inakuwaje? Yesu alijua kwamba kuna kitu kinahusiana na tatizo lako kiko kwenye kijiji kile. Sasa kuliko uishi maisha yako yote ukiwa kipofu, usiingie kwenye hicho kijiji. Wewe unayesema kwamba afadhali mimi kwenye kijiji chetu kwa kweli hata siendagi. Nakumbuka kuna mtu nilikuwa nikishughulika na kesi yake hapa tangu akiwa kijana wa miaka 18, sasa hivi ni mtu mzima, ana mke na watoto watano, watoto wake wamegraduate, hajawahi kukanyaga kwenye kijiji chao, mke wake hajawahi kukanyaga, wala watoto wake wote aliozaa hajawahi kukanyaga huko. Na namuuliza kwa nini, anasema walionitenda baba na mama sihitaji kuwaona uso wao. Hata kama utafanana na huyo, haina maana kwamba yale maovu yanayotungwa kwenye kijiji hayakuhusu. Ndiyo maana kila wakati unaota ndoto huko kwenye kijiji. Wewe huendi kimwili, lakini wao wanakujia. Wewe huendi kimwili, lakini wanaita nafsi yako tena na tena. Unajikuta huko kwenye shule ile, unajikuta huko kwenye hospitali ile, unachomwa sindano ile na nesi yule yule.
Leo macho yako yatafunguka na adui atafichuliwa. Adui akifichuliwa aletwe hukumuni hapa hapa. Kuna uzuri kumkabili adui unayemjua, na kuna hatari za kutosha zilizo kitisho kizito kwa adui usiyemjua. Yesu alimtazama Yuda kiwepesi. Yuda anakuja na kumbusu, na kumwambia unamsaliti mwana wa Adam kwa busu. Alimjua Yuda na alijua kabisa kile anachokifanya kiko wazi machoni pa Yesu. Dhamiri yake haikumpa kupumzika kuanzia saa ile. Alienda akiwa na machozi, anarudisha pesa zao hekaluni, wanazikataa, anaenda kujinyonga kwa sababu alijua kabisa kwamba saa hii ninachokifanya sio mradi wa furaha tena. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ndio sababu Yesu akasema, sikuleta amani duniani bali nimekuja kuleta upanga. Hakuwa anamaanisha kwamba watu sasa wachukue mapanga na waanze kuuana, waanze kuwa na vita. Ila alimaanisha ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kudhaniwa kuwa walikuwa ni watu wazuri, watu waliokuwa marafiki kwako, na mara macho yako yanapofunguliwa unaanza kutambua kwamba hawa watu hawakupasa kuwa karibu na mimi hata kidogo. Baadhi ya watu wangejua kuwa aina ya waume ambao wangewaoa ndio wako hivi, wasingechukua hatua hata mmoja kukaribiana nao. Baadhi ya watu wangejua kuwa aina ya wake wanaotaka kuoa ndivyo hivyo walivyo, wasingethubutu kukaribia karibu nao. Baadhi ya watu wangejua watoto waliowazaa wenyewe, umbali waliofikia wa kukusudia madhara juu ya familia yote, wangejuta siku zote, kwa nini mimi nilizaa mtoto huyu? Kama kuna jambo ambalo Mungu ungemtaka akutendee jioni hii ya leo, na liwe muujiza utakaobeba utoshelevu wa maisha yako kwa muda mrefu, mwambie Bwana, fungua macho yangu, nipe mimi kuona, acha macho ya fahamu zangu yatiwe nuru, nisisherehekee nikashangilia yale ya mauti. Hii ndiyo dunia tuliyo nayo sasa, ya uovu wanayaita kuwa ndiyo ya haki, na ya haki wanayaita kuwa imepitwa na wakati na kwamba ni uovu na kitu kisichofaa. Ya giza yanaitwa majina mazuri, na yale ya nuru yanaonekana kuwa kitu cha kukataliwa na kubezwa. Bwana, fungua macho yangu nipewe kuona. Sihitaji kupoteza nguvu zangu nikiomba maombi yasiyokuwa sahihi. Sihitaji kutumia nguvu zangu kwa sapoti adui ili wanitende madhara mimi mwenyewe tena. Sihitaji kufungamana na watu wa mtego ambao baadaye watageuka kuwa hasara ya kila kitu nilichowekeza, iwe ni uchumi, iwe ni miaka ya juhudi, iwe ni ubunifu, iwe ni ndoa, iwe ni elimu. Sihitaji kuishi miaka ya hasara tena.
Baba, nimefumbua kinywa changu kunena yale ulioweka moyoni mwangu kunena na wateule wako. Jioni hii, hii ni kiu yangu mbele zako, na ni kiu ya kweli kwa baadhi ya wateule wanaosimama katika nyua zako hizi. Afichuliwe adui, macho yetu yaone, macho yetu yaone, macho yetu yaone. Adui na uadui ufichuliwe. Amini tu, amini